Asilimia kubwa ya watu wanaonisikiliza ni watu ambao bado maisha yao yako ya kawaida sana, thamani zao ni za kawaida. Nikisema thamani sasa sijui kama utanielewa, lakini I mean your value is too cheap to the extent kwamba hauvutii vitu vyovyote vikubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa, kama umeamua kunisikiliza kama prophet, usiishie kusikiliza nabii zangu za mipira. Sikiliza na mafundisho ninayokuwa nafundisha hapa. Nina uhakika ndani ya miezi 3 ukidhamiria kunisikiliza tu, alafu baada ya miezi 3 ukafanyia kazi ninayokufundisha, umaskini umeuaga. Kuishi maisha ya mashaka, woga, wasiwasi, magonjwa itakuwa ni mwisho. Sijui kuogopa kurogwa, kuogopa maisha itakuwa ni mwisho, kwa sababu nina kitu ndani yangu ambayo kina uwezo wa kubadilisha maisha yako wewe. I carry something that is able to change your life. I carry something very strong that can change your life. Kuna watu wananisikiza hapa hawajui kwamba wanapaswa kukimbizana kutimiza malengo fulani walionayo, badala yake wameridhika na kuendelea kuwa mashabiki wa vitu vidogo vidogo ambavyo havina maana yoyote kwenye maisha yao. Ukiachilia mbali kubeti, una nini kingine unachokifanya? Ukiachilia mbali kubeti, una nini kingine unachokifanya? Maisha yako wewe unategemea betting ili yaweze kwenda. Leo upate, kesho ukose. Bila hiyo maisha yako hayawezi kwenda. Ni kweli kwamba Mungu amekuleta duniani uishi kwa kubeti? Jibu ni hapana. Kuna kitu kipo ndani yako ambacho hakihitaji hata mtaji, lakini kinaweza kukufanya ukawa milionea, ukawa na mahela ya kutosha. Mimi ni mfano mzuri. I don't work kwenye taasisi ya mtu yeyote, ila mimi natumia kile kitu ambacho Mungu amenipa, na hicho kinanifanya mimi naishi maisha ninayoyataka, ninayoyapenda. Natumia fedha ambayo kwa mwezi pengine ni mishahara ya walimu hata watano, ya askari hata watano kwa mwezi au zaidi. Alafu siitumii kwenye mambo yangu, naitumia kwenye helping people, kusaidia watu na kutatua changamoto mbalimbali. Hii ni kwa sababu tu kuna kitu ninacho ndani yangu ambacho nilipokigundua nikakiwekea thamani, ndio hiki kinakufanya hata wewe unashinda kwenye peji yangu. Na wewe unacho cha kwako, nataka nikusaidie uvumbue cha kwako ili usiwe mtumwa, usiwe tu kunisikiliza mimi tu peke yake, badala yake na wewe watu wakusikilize, watu wakufuate. Vile unavyotumia muda wako kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 usiku, na kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 12 asubuhi, matumizi yako ya huyo muda ndiyo yatakayo kutofautisha wewe na mtu mwingine. Kila mtu duniani Mungu amempa kitu cha kufanya, kila mtu, ambacho hicho kitu hakikulazimishi uwe na elimu fulani ili ukikamilishe. Hapana, hakikulazimishi. Hata kama kuna wakati ni vizuri usome, lakini hakikulazimishi, kipo tuko ndani. Lakini wewe haujakitafuta, haujakigundua, na unacho, unalala nacho, unatembea nacho, unaamka nacho, na ni sehemu ambapo utajiri wako, baraka yako, mafanikio yako yamewekwa humo na hujui. Narudia jambo hili, ni muhimu sana. Matumizi yako ya muda ndiyo ambayo yatakutofautisha wewe na mtu mwingine. Unaamka saa ngapi? Unafanya nini? Unapoamka nini unachokifanya kinatuambia utakuwa nani. Chochote unachokifanya katika masaa yako ya kila siku kinatuambia wewe utakuwa nani siku za usoni. Mungu ameweka vipaji huko ndani, vipawa huko ndani. Kuna mtu ana kipawa, ana kipaji, lakini hakifanyii kazi, amekaa nacho tu, hajawahi kukiamsha, hajawahi kujua kama ana hicho kitu, amekaa nacho. Anakuwa maskini, analalamika serikali haitoi ajira, lakini kumbe Mungu alishakupa mfumo ambao unaweza ukaishi hapa duniani bila kumdhulumu mtu na ukafanikiwa sana.
Rafiki yangu, kama usipochukua hatua, utakuwa mtu wa kutafuta bando, uingie mtandaoni, ucheke, usikilize nani amesema nini, ukomenti, utukane. Ukimaliza hapo uoge, ule kilichopo, ulale. Wakati huo wenzako wanafanikiwa kwenye maisha yao. Hii tu ni kwa sababu ya uvivu wako ulionao wa kutotafuta nini Mungu ameweka ndani yako. Naomba nikuambie, kuna kitu kiko ndani hapo, unapaswa kukiamsha na kukifanya kikuletee fedha. Nitakupa mfano mzuri. Mimi sijaajiriwa, mimi sio tapeli, simwibii mtu, lakini naendesha maisha yangu vizuri. Kinachofanya naendesha maisha yangu ni kwa sababu nina kipawa ambacho Mungu amenipa. Mimi ni prophet, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, mimi ni mtatuzi wa changamoto za watu, changamoto za kiroho na za kijamii, na hapo napata kuishi bila kupanga kiwango, bila kumdhulumu mtu yoyote, lakini kwa sababu ndivyo Mungu alivyo design maisha yetu, kwamba kila mwenye kipawa aweze kuishi. Mimi naishi hapo na hakuna siku nitakuwa maskini. Mimi nikiwa niko tu hai inatosha kabisa kufanya mavitu makubwa hapa duniani. Kuamua kufanikiwa au kutofanikiwa ni maamuzi yako, bila kumlaumu mtu yoyote, bila kulaumu serikali au bila kulaumu mifumo iliyopo. Of course serikali inatakiwa kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana na nini, lakini mbali na hivyo, Mungu ameweka mfumo ndani yetu wa kuweza kuyafanya maisha kwa kutumia tu vile vipawa na karama ambazo ziko ndani yetu. Nyewe wote mnamfahamu Diamond. Imagine Diamond anatumia kipawa alichonacho. Kina Harmonize walikuwa ni maskini wa kawaida, lakini walipogundua nini Mungu ameweka ndani yao wakavifanyia kazi, maisha yao yako hapo. Kina Joti wachekeshaji. Sasa wewe kazi yako usipogundua una nini, utakuwa unawashangilia wenzako, siku zinakwenda, hufanyi chochote kwenye maisha yako. Kazi yako ni kuwapigia makofi wenzako na kuwashangilia, wewe maisha yako yanabaki pale pale. Sasa Jumapili hii nitakuwa na ibada njema ambayo nitafundisha namna ya kugundua kipawa kilichoko ndani yako na ukakifanyia kazi kikuletee badiliko la kweli kwenye maisha yako. Najua utasema mimi sina kipawa. Utasema hivyo kwa sababu hujawahi kujifanyia research. Lakini hakuna mtu aliyeumbwa akiwa hana kitu cha kufaa wengine. Kila mtu ameumbwa na kitu cha kuwafaa watu wengine. Mimi na unabii wangu wote sijapewa hiyo karama nijitabirie, hapana. Nimepewa hii karama niwasaidie watu. Kwa hiyo na wewe kuna kitu umepewa, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya watu, ila hukijui. Siku ukipata nafasi ya kukijua, ndo maisha yako yatabadilika kuanzia hapo. Kwa hiyo usikae mbali na kurasa zangu, kwa sababu ndio mwanzo wa maisha yako utakapoanzia. Mungu akubariki sana. Usisahau, usisahau, usipokuwa mwangalifu utaendelea kuishi maisha ya kimaskini kwenye kitanda chako kimoja hicho na chumba chako kimoja, ukijikunyata hapo na kulaumu serikali kwa sababu na degree yako, wakati kuna kitu unacho ndani, ni majibu kwa watu na ni fedha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom.